Nilipata taarifa mapema sana, kwa sababu licha ya kuwa katibu mkuu wa TUMA, lakini pia Mandojo mimi ni rafiki sana sana, yani ile sana, na familia inajua kama mimi yule ni rafiki yangu, Domokaya anajua kama yule mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo walivyopata tu taarifa kwamba amefariki, pale pale walinipigia, na aliyekuwa naye pale hospitali pia alinipigia kwamba ninavyozungumza hivi mwanao kafumba macho. So ilikuwa ni habari mbaya kwangu, yani naweza kuthubutu mwaka nimefiwa na mdogo wangu kuzaliwa naye baba mmoja, iliniuma, lakini ilikuwa ni habari mbaya sana kwangu, maana juzi juzi tu nimekuwa nikifanya nao mimi events Mandojo na Domokaya, nimewapa hapa vimeo viwili vitatu, na tulikuwa tunapanga mengi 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 sana, na bahati mbaya juzi juzi pia ndio nikagundua kumbe miaka yote ananitaga bro, kumbe kwangu mimi ni mkubwa kiumri, japokuwa mimi nimtangulia kwenye sanaa. So ni msiba kiukweli ambao ulinigusa sana sana nilivyosikia, sikuwa sawa. Watu hawajui mimi na Jmo tulienda kwenye show Arusha. Sikumbuki ilikuwa ni show gani, lakini siku tuko hotelini waliibuka Mandojo na Domokaya na watu wengine wa Mandavako wana magitaa na nini, wanaimba huko, wanapiga gitaa, wana rap, wanapiga magitaa. Sisi tukaona kile kitu kama ni kitu kigeni. So Jmo akamwambia kwa nini msibuke da? So alivyoibuka da akamtafuta Jmo siku hiyo, akaibuka pale studio. Mimi na Jmo ndio tukawa tunaambia Majani, unajua na Majani pale Bongo Records sio tulikuwa tuko wasanii kibao, lakini kuna wale wasanii ambao walikuwa wako karibu naye mno. Hao wasanii ambao walikuwa wako naye karibu mno ndio mimi, ndio Jmo, ndio Juma Nature. So ilikuwa ni rahisi kumconvince Majani, kumwambia bwana, hawa watu hebu wasikilize. Na Majani unajua na huwa na zile kwamba hebu tupe kidogo. Kwa kaanza kupiga magitaa na wanaimba wanafanya nini nini, ikawa ndio nitoke yao, nitoke vipi yao. Na kiukweli baada ya pale ilikuwa ni safari, kwa sababu walikuja na kitu kipya kwenye muziki wa Bongo Flava ambao wasanii wengine walikuwa hawafanyi. Kwa hiyo ndio kama unasikia kazi yake Mola imetengenezwa Bongo Records. Wameshiriki na baadhi ya kama ngoma kama ile kuna gitaa mule ndani wamepiga nikupe, wamepiga magitaa mule ndani. Kwa hiyo ilileta kitu ambacho tulikuwa tunatamani mziki real ule ambao wa kupigwa vyombo live, wenyewe walisaidia hicho kitu kuwezekana. Mimi nimeimba nao wimbo unaitwa Story, ambao ni moja kati ya nyimbo zangu pendwa sana na bongo wengi wanaifagilia. Mandojo amepiga gitaa kwenye ile ngoma, na unakuta anavyosema, jana nilikuwa nahojiwa sehemu nikamwambia Mandojo alikuwa ni chizi muziki, mkikutana lazima muimbe. Mimi nimekaa nao tu koko, tunakula zetu good times, nikaanza kuwasimulia bwana, da, nakumbuka mimi nienda Mwanza, sasa wakati narudi kufika sehemu fulani bwana ikatokea mzinga, ikawaje? Nimeendelea kuwasimulia mpaka ile ajali, mpaka napelekwa Tumbi, mpaka sijui na nini nini. Pale pale Mandojo akaanza kuimba ni story ambayo Soge anatusimulia. Wakaimba kaimba, nikamwambia kwa nini tusiende studio? Kweli tukaenda studio, mimi nikakaa kwenye mashine pale, wakawa wanapiga na gitaa. Tukarekodi. Majani anakuja nakuta ngoma imeisha. Yeye akaja tu kwa ajili ya kufanya mixing, ngoma ikatoka. So kuna njia ambazo walipita wao, walikuwa na uniqueness, yani upekee tofauti na wasanii wengine. Mimi nimeimba mziki kabla yao miaka kibao, lakini nipe gitaa leo mimi siwezi kupiga. Na bahati mbaya mara mwisho ambapo nimewapa show ilikuwa sehemu moja Mbezi Beach, ambapo ni mtaani mimi napokaa. Wakanifuata hiyo sehemu mapema wote na washikaji zao wengine, wamefika pale wakawa wamenunua nyuzi mpya kwenye gitaa la Mandojo, akazifungia pale pale. Mimi na marafiki zangu wengi ambao na chill nao ni wazee wa staff. Wale wazee wakawa na, kwa hiyo hawa ni kina nani? Naambia kina Mandojo na Domokaya wameimba nini? Nikawa nawaimbia ngoma mbili tatu. Wale wazee bwana, tunakumbuka nyimbo zenu. Mandojo akaanza kuwaimbia wale wazee pale, aliimba zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo juzi jana mimi mtaani pia wale wazee yani wamekuwa wapole, wana da, kwa kijana yule aliyetuimbia pande ameuawa, umenielewa sijui. So walikuwa na kitu fulani cha ziada. Hata wale wazee walikuwa wana enjoy kwa sababu wanaimbiwa na mtu ambaye pia anapiga gitaa pale. Wale wazee wamekuzwa na muziki wa design hiyo. Kwa hiyo upekee wao kiukweli kabisa watu wataendelea kuukumbuka. Na binafsi namuonea huruma sana Domokaya, maana nimezungumza naye sana hadi leo ananiambia au tufanye sogi na Domokaya, mimi nikawa nacheka. Ile Mandojo na Domokaya itamtesa sana kwa muda mrefu. Dojo ni mtu ambaye yani kwa kipindi cha hivi karibuni ni mtu ambaye hawezi kupita siku hajatuma SMS ya kusalimia au hajapiga simu kunitania, mdogo wangu, mbona mpaka sasa hivi hujanipigia simu kuniamkia? So hata ile safari ya Bongo Records ya Manyara, mimi nilikuwa niko na kazi Tanga.
Tuna group la WhatsApp la ile safari na nini, na si Bongo Records tu, kwa sababu Lina hajawahi kuwa Bongo Records, Stamina hajawahi kuwa Bongo Records, Matonya hajawahi kuwa Bongo Records, lakini kwenye ule mchongo pia wamo. Nasikitika kwa sababu kulikuwa kuna mengi mazuri kwenye ule umoja wetu yanakuja, ila Mandojo amepishana nayo. Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, lakini wengine tunatangulia. So hata wasanii kina Afande Sele, kina Jemo, kina nani wote, yani ni kama watu wamepigwa na baridi. Hata tajiri mwenyewe ambaye alitualika kule, na yeye mwenyewe japokuwa yuko Tanzania, lakini kapigwa na baridi.